Kuanzia wiki ijayo, hospitali za kibinafsi zitasitisha huduma zao kwa wale wanaotegemea bima ya matibabu ya SHA. Muungano wa hospitali hizo umesema kuwa zaidi ya hospitali 600 hazitatoa huduma kuanzia Jumatatu hadi pale serikali itakapolipa deni la shilingi bilioni 30 ambazo hospitali hizo zinadai kutoka kwa hazina NHIF. Na kama anavyotuarifu Emily Chebet, maelfu ya Wakenya wanaotegemea hospitali hizo watajipata kwenye njia panda.
Tangazo la shirika la hospitali za kibinafsi RUPHA la kusitisha huduma kwa wagonjwa wanaotumia mfumo wa SHA kufikia wiki ijayo inawapa wasiwasi wa Kenya zaidi ya milioni 1 ambao wanategemea hospitali hizo kwa matibabu.
Despite numerous engagements with government authorities, two critical issues remain unresolved, making it impossible for hospitals to sustain operations. Number one, the settlement of historical NHIF arrears amounting to Kenya shillings 30 billion. Number two, we reject the unworkable SHA outpatient reimbursement model.
Tumeiangalia na tukaona kwamba haiwezekani kupeana huduma za afya kutumia mfumo huo. Mfumo huo ambao unatoa shilingi 900 kwa kila memba kwa mwaka, ambayo ukihesabu ni chini ya shilingi 75 kwa mwezi.
Hospitali hizo za kibinafsi zinawakilisha asilimia 45 ya hospitali zinazotoa huduma za afya za kimsingi. Pia ni miongoni mwa hospitali zinazotoa huduma katika maeneo bunge. Wakenya wanaougua magonjwa sugu kama vile figo, kisukari na saratani wanategemea hospitali hizo za kibinafsi kwa huduma maalum na matibabu ya kila siku. Kulingana na ripoti ya hivi punde, asilimia kubwa ya hospitali nchini ziliripoti kuwa mfumo wa malipo ya SHA haifanyi kazi, huku wengine wakisema kuwa hawajapokea malipo yoyote tangu mfumo wa SHA kuanzishwa. Aidha, hospitali za umma zililalamika kuwa hazijapokea malipo yoyote.
Hospitali zimekuwa na shida kubwa, na baadhi ya shida hizo ni kupoteza wafanyikazi wazuri wenye ujuzi katika mahospitali kwa sababu hatuwezi kuwapa mishahara na kuweza kugharamia masuala yao. Ya pili ni hospitali zimeweza kupigwa mnada kwa sababu ya maloans.
RUPHA pia imesema kuwa itaungana na hospitali zinazomilikiwa na makundi ya kidini kusitisha huduma kwa walimu na maafisa wa usalama ambao wako chini ya mpango wa shirika la Medical Administrator Kenya Limited kutokana na deni kubwa ambalo halijalipwa. Kukatizwa kwa huduma za SHA katika hospitali za kibinafsi humu nchini wiki ijayo inamaanisha changamoto nyingi kwa Wakenya wengi ambao wanategemea hospitali hizo kwa matibabu. Emily Chebet, Runinga ya Citizen, Nairobi.